Zamwamwa, zamwamwa, zamwamwa mapenzi.
We Moshogoto, leo nimekubamba hapa hapa cafeteria ukiwa unakula chakula chetu. Kwanza wewe hapa sio mwanafunzi, hapa sio mwalimu, hapa sio mpishi, na kuona unapenda sana kuja kukalisha hivyo vitikiti vyako hapa na kuanza kuondombola vyakula ambavyo havikuhusu. Hapa babu, wewe unafanya nini? Na vindevu vyako hivyo vindevu vyako nasema vinaluva mwindi. Yaani naanza kuona kwamba hiki chakula hapa chini kimeshajaa mate. Baba linabwatuka. Wanuna bwatuka sana hivyo wewe. Unaongea jana yani mpaka mishipa inakusimama vile. Alafu sasa cha ajabu, kelele nyingi, sauti haitoki. Sauti inatoka na mawimbi au sauti inatoka kwenye kishundu. Pengine sauti inatokea kwenye kishundu bwana mkubwa. Kanga Robeta wewe, Rumande kipara kimekuchongoka utasema stendi ya Magufuli. Hivi wewe kijana, unajua unaongea na kitu gani hapa? Unaongea na Kibwengo aka mchambaji maarufu, nitakushuhusha wewe. Kama uko hujui kama ile hapo unaongea na Khadija Kopa, sasa ndo nakwambia mimi ndo Khadija Kopa na mwenye kopa langu usoni. Mwangalie vile. Wewe mtoto mdogo kichawi chawi. Hivi wewe umemvichapi kwanza Zuri? Tusiende mbali sana. Umemvichapi Zuri? Kwa sababu mimi hapa nilikuwa nakushakama wewe. Wewe ndo nimepata taarifa juzi umemchukua Zuri na gari hapa umempeleka huko ambapo hapajulikani nyumbani kwao hujamfikisha. Hivi wewe na iko kipara chako kama kiwanja cha naniliu cha makuti. Hivi wewe unataka nikufanyie kitu gani kwanza? Nakuuliza wewe kwanza kwa mfano. Kwenye Khadija Kopa hapo sikatai, kweli wewe ni Khadija Kopa mjomba, maana unavyoyaporomosha, yani unayaporomosha bila hata kufikiria. Ah, kweli wewe kijana, mpaka kijana tena hapo kwenye kijana nikutoe, maana hapo hata sura yenyewe imekauka, utasema unalamba ndimu. Hivi mjomba, unajua kwamba vitu vingine vinaenda na busara? Kwa sababu mimi nimepata taarifa zako kwanza, wewe kubwantuka wewe ni jadi yako. Umembwantukia Kontawa, ukaanza kupiga kelele eti kifilimbi, sijui ya kisimami, sijui na nini. Sasa hapo ni Kontawa. Leo unaanza kunichumburukia tena na mimi. Hivi wewe ndugu yangu una shida gani? Vipara wenzako mbona tunatikeli? We kipara huna tikeli, masharubu yamekuchongoka, utasema naniliwa wa Kihindi. Lakini wapi mjomba, bado akili zako zipo kwenye kishundu umeizikalia. Yaani hapo juu kilichokuwepo hapo niko kiwaraza kilichokaa hapo, ni bora tu.
Zuri shoga yangu, ingia ndani upumzike, ulale. Mimi naishi hapa hapa, siwezi kuingia ndani kwenu tena sasa hivi. Maanake namjua vizuri sana mzee wako, ni mzee wa bwatu bwatu. Asije kanitoa mbio mimi hapa mkuku mkuku, mimi aka sitaki shoga yangu. Sasa sikia, ingia ndani tu mapema, pumzika. Ikiwezekana upige hata maji, jimwagie maji kidogo uwe sawa, na mzee wako akijua kama umekunywa leo, kazi unayo. Haya, mimi nawahi nyumbani, si unaona kushaanza kupambazuka kabisa hivi. Jua lishaanza kuchomoza shoga yangu. Haya, uwe na usiku mwema.
Sasa hicho si juu yako, inanihusu mimi. Sasa kama yeye ni kifilimbi, mimi nishaanza kuongea kama jamani, Kontawa ni kifilimbi. Au nipige kelele hapa kifutera wote wajue kama Kontawa ni kifilimbi moja chali. Hamna kitu mule, kimesha kufa kile kwa sababu ya kukishugua, na wewe ndo ulikuwa mshuguaji mwenzake, unakipekecha.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Sasa mlikuwa mnakipekecha tena, unaonekana na wewe wote ni kundi moja. Sema sasa wewe ndo umejifanya kama unaumia kimya kimya, huwezi kumwambia, huwezi kutuambia kama wewe na wewe umesha kishugua, kimesha isha hicho. Mimi nakwambia kile kilikuwa ni sabuni hiyo imebaya. Sasa hivi angalia madhara yake, kichogo kimekuchongoka beji, hauna kitu beji, au figa beji.
Zamwamwa, zamwamwa, zamwamwa mapenzi, zamwamwa.
Sasa hivi saa ngapi? Naongea na wewe na naona natumbulia macho. Si naongea na wewe au ndo unadharau sasa hivi?
Saa 7.
Simple tu unaongea yani. Saa 7. Unaongea tu, yani kirahisi kabisa. Saa 7 unarudia kwangu. Toka lini hiyo tabia imeanza lini? Alafu
Nasikia harufu ya pombe. Wewe umekunywa pombe leo eh? Ndio maana jicho limekulegea, utasema vile unakula kungu. Hivi wewe mtoto sasa hivi una shida gani? Una shida gani nakuuliza Zuri? Shule hutaki. Yaani kuto unazurura kiguu na njia. Umetoka hospitalini jana tu juzi. Leo hii umeenda kukesha club. Hivi wewe mtoto unanitafuta mimi kitu gani? Unanitafuta mimi nini? Unanitafuta mimi undani? Niongee mpaka sauti ikauke. Ndo lako, si ndio? Toka hapa mara moja, kasi toka kabla ya kukuvuruga vuruga mimi sasa hivi hapa.
Kangali, hebu niambie kwanza Zuri yuko wapi bwana? Mimi sijaja hapa kwa mambo mengine zaidi ya Zuri tu. Ah, nataka Zuri. Sasa kama unamtaka Zuri, kaa hapo, msubirie Zuri anakuja, moja kuendelea, moja kubonga. Hivi wewe mzee, unaona kama haujielewi vile? Naanza kukuona sasa hivi. Wewe na wale wenzako wale mtoto kauta, mtoto kauta, ndio wewe unautaka wewe. Siutaki. Wewe unautaka. Siutaki nakwambia. Mbona unaona niangalia mimi nakwambia mbona mtaka Zuri? Siutaki huo unaowasemea wewe. Kwanza wewe wenyewe umeshakufa, huna hata nguvu. Hata kusimama wewe usimame tu wekela vijiti na ile mbinu yenu mpya kutanena. Sasa nikwambie kitu kimoja, bila Zuri, no Zuri, no liliondoka. Wanangu wa Instagram washaanza kuchangamuka, wanangu wa Insta Live. Huyu jamaa anaitwa Yusufu Johannes anasema hivi, Koroboi, vuta visharubu hivyo vinyonyoe kabisa kama kuku aliotiwa maji ya moto. Atasema tu Zuri yuko wapi? Haiwezekani akatuzungusha mwaka mzima tunatafuta mtu mmoja tu. Kani huyo Zuri ni amekuwa hela? Namvuta kweli. We mwache tu hapa ajitoboe toboe macho yake kama bwana na mtego. Huyu anaitwa Zulfa Johannes anasema hivi, babu, mbona kama uchu umekuzidi? Mwangalie unahangaika na vitoto vidogo au komi. Kwani huyo Zuri mpungo yake ina mshenzi kweli huyu mtoto na mdogo huyu na mdogo na kublock wewe. Mwangalie kwanza.
Naondoka. Usiniambie. Yaani uko nje watu walivyokuwa nasikia zile kelele, basi wakawa wanajua mimi ndio nauliwa huku ndani, ndio navurugwa, yani nachakazwa, yani napelekewa moto kweli kweli. Kumbe ni wewe ulikuwa unapiga kelele kwamba oh, sijui nini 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 hivi. Nikuulize kwanza swali fupi tu. Hivi wewe ni wanaume wa chipsi au ni wale vidole juu? Nikuulize kwanza kiufupi, samani kwanza.
Mimi mtu wa kazi, sema sasa mtu mwingine kazi bwana inatukupalia, sema na wewe bwana. Hilo ni pango ama au pango la weshi? Manake mimi ninavyojua kuna naniliu, lakini sasa mimi najua nilikuwa sija naniliu tu, sijakula vitu vyangu, sijashiba nini, nikawa ndio maana nikadevela, nikawa napiga makelele nini. Sasa next time nini nitakuwa fresh bwana.
Nye, kiangalieni hiki kibaba na kipara chake kilivyokaa kama uwanja wa ndege. Hivi we mbaba unajielewa kabisa eti ujala vitu vyako vitu gani? Hata ule vitu gani? Ila kidude kenyewe kiko kama kifilimbi. Hivi watu wanavyokuona unavyoona hata mtaani unavyo nini hivi na hivi, swaga swaga zako kama chuo kule, swaga swaga zako nini. Unajua mimi nakujuaga ndio utakuwa ni mtu wa kazi. Unajua watu wenye vipara wachekesho, wanakuwa ni watu wa kazi fulani, alafu watu wa kazi chafu, wazee wa kukamia. Sasa wewe kukamia hujui, kidude kenye huna, yani inaonyesha wewe ulikuwa na kisugua sete. Ndio maana kimebaki kama kipipi. Tena vile vipipi vya watoto vile vya 50 50. Na kwa taarifa yako ndio kutangazia shule nzima. Mwangalie kwanza.
Tulia kwanza, dawa kikuingie, mwangalie kikome kama kichupa cha ugoro. Hivi wewe unachukulia kwamba mimi ni sio mtu ama unachukulia kwamba mimi Kwa kuwa unaniona sijui ni kipara, sijui ni mtu wa kazi, mtu masharubu, mtu masharubu, ndo watu wenye kazi, lakini mimi mwenyewe ni binadamu. Sawa, mimi mtu wa kazi kontawa, na najua watu kontawa, mtu hatari. Hivi unajifikiria kwamba na mimi mwenyewe kazi yangu ngumu, kazi ya upishi, unainama muda wote unabongoa, muda wote unabongoa, alafu uje huku uje kufanya kazi iende vizuri. Iko kiuno kinafanya kazi nyingi, iko kiuno ni cha naniliu cha mashine au tuliza kichupa cha ugoro hicho binti, utulie. Umepata kimoja, shukuru Mungu. Tena na hicho kimoja chenyewe hujapiga, nimepiga mwenyewe. Haya ndo nakwambia ushukuru Mungu, mengine tutayafanya siku nyingine.
Za mwamwa, za mwamwa, za mwamwa mapenzi, za mwamwa, za mwamwa, za mwamwa, za mwamwa mapenzi, za mwamwa.